Naibu Waziri wa Kilimo wa Marekani Dr. Joe pamoja na ujumbe wake mapema leo wametembelea Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar ZARI kwa nia ya kujifunza na kuona majaribio mbalimbali yanayofanywa katika taasisi hiyo. Akizungumza mara baada ya mapokezi ya ugeni huo, mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo ZARI, Daktari Mohamed Dhamir Kombo amesema kilichomvutia Dr. Joe kutembelea Kizimbani ni pamoja na jitihada zinazofanywa na taasisi katika swala zima la upatikanaji wa chakula na tafiti mbalimbali.
Kilichomleta huku zaidi ni jitihada anazosema. Anasema kuna jitihada kubwa zinafanyika watu kusaidia upatikanaji wa chakula, lakini kusaidia wakulima wadogo wadogo, na zaidi anasema amehamasishwa zaidi na amefurahishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jana alikuwa na mazungumzo mazuri sana, amefurahia sana na yeye kile ndio zaidi kimemsababisha tamani sana kuendelea kubaki Zanzibar. Tunategemea kupata kwanza mashirikiano mazuri sana. Ametuahidi mashirikiano mazuri sana na ametuahidi vifaa, ametuahidi na kuwa namna kutuwezesha watafiti kwa ajili ya kuwafikia wakulima zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe anavutika zaidi kuona watafiti wanafanya tafiti alafu matokeo yake yanapelekwa kwa wakulima. Na actually hilo ndio lengo letu sisi, kufanya tafiti na matokeo yake tunawapelekea wakulima ili waweze kuongeza uzalishaji na kuweza kujikwamua wao wenyewe, lakini pia kufanya kile kilimo biashara, kilimo chenye tija.
Katika ziara yake hiyo, Dr. Joe amesisitiza kuendelea kuwa na ushirikiano wa pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo ZARI, huku yeye pamoja na ujumbe wake wakipata nafasi ya kuwa na mazungumzo ya ndani na baadhi ya watendaji wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo ZARI, kutembelea maabara za shughuli za utafiti pamoja na shamba la viungo Kizimbani. Nikiripoti kutoka hapa katika shamba hili la viungo, mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.
Hakuna matata, nchi ya kupendeza, karibuni wageni, hati nchi yenye upendo.